Jiji la kila mtu ndugu yangu.
Unataka kusema nini siku ya leo? Karibu.
Mimi niwaambie tu tusimalize maneno. Tusimalize maneno, tusiongee sana. Unajua kila mtu ana uhuru wa kuongea kuliko kupitiliza. Kwa hiyo tusimalize. Hii ni shani ya Mwenyezi Mungu, tulioliona tumeliona. Waliozalilika wamezalilika, walioumbuka wameumbuka. Kwa hiyo maisha mengine yaendelee. Kikubwa jamani, katika mambo yenu yote ya udaku ya nini, tusisahau kumwombea dua Zuchu avuke salama. Yaani yote tufanye, lakini tumwombee dua Zuchu kwa sasa hivi avuke salama. Ndilo kubwa ambalo tunatakiwa tufanye jamani, kwa sababu ana safari moja ndefu, sio fupi, ni ndefu kwa wazazi. Wanawake watakuwa wanaelewa ninachokimaanisha. Kwa hiyo tumwombee dua sana.
Okay.
Juma, ulikuwa unatarajia atakuwa ni mtoto wa kike? Ulikuwa unatarajia atakuwa ni mtoto wa kike au ulikuwa unatamani awe baby boy?
Uzuri Zuchu mimi alishaniambiaga tangia mimba na miezi 7. Aliniambia kwamba yeye anatarajia mtoto na anahisi kuwa na mtoto wa kike. Kwa hiyo tangia tunashoot ile video ya Singeli, Zuchu aliniambia. Kwa hiyo nilikuwa najua kitambo.
Okay, Lokole, watesi wanaunguruma mpaka sasa wanasema kwa nini Mama Dangote hajaja pia leo?
Sasa mzazi kaja kuwakilishwa na watoto zake. Mtoto wake ndo Diamond, mtoto wake ndo Zuchu, mtoto wake ndo Ricardo Momo, Santos. Mimi pia mtoto wake nimekuja kumwakilisha. Ana majukumu mengine pia, yule ni mke wa mtu sasa hivi, kwa hiyo ana vitu vingi. Hii sio sherehe ambayo ya kusema kukutanisha watu. Wamealikwa watu wachache. Miongoni mwa walioalikwa na wao wamealikwa. Wana harusi sehemu nyingine, kama mmepita kwenye page ya Esma, kuna sehemu wameenda kwenye harusi, ndugu kabisa, ndugu wa karibu. Umeelewa? Kwa hiyo hawezi kuacha kule kuja huku. Ina maana kesho watakuja kwa sababu bado hajajifungua, wana majukumu mengi kumwangalia Zuchu. Kwa hiyo watapita tu kumwangalia.
Lakini si kawaida Lokole, ndo shida watu wanachozungumza kwenye mitandao.
Kila mtu anazungumza.
Kwamba jamani angekuja basi tu.
No, kila mtu anakuja. Hii ni baby shower. Umeelewa? Yaani ukisema hivyo kwamba watu wote tujazane humu, Zuchu aite watu wote tujazane. Sio, na ndio maana kuna wengine wamekuja hapa, kuna wawakilishi wamekuja. Umeelewa? Leo kuna harusi kubwa. Diamond katoka hapa sasa hivi anaenda kwenye harusi. Momo yuko hapa, akitoka hapa anaenda kwenye harusi. Umeelewa? Tena na Zuchu mwenyewe alitakiwa perform kwenye hiyo harusi, anaijua. Kwa hiyo ina maana asingeweza, wamejigawa, mama yupo kule, Diamond kaja huku, maisha mengine yaendelee, tuache maneno.
Okay, lakini Lokole, familia hii ni kubwa. Basi hata mngeenda hata live basi kwenye media yenu.
Si tumeposti.
Live, nazungumzia live, coverage live.
Sasa hayo ni makubaliano ya mkurugenzi. Yani leo kuna vitu vingi vinaendelea. Sio, yani live sio big issue. Usema live YouTube au wapi? Kwenye TV.
Kwenye TV kwamba live kama mlivyofanyia kwa Mama Dangote. Maana Zuchu naye si mwanafamilia.
Hapana, ndio maana watu wamekuja wamekava baadhi ya vitu. Ukipita kwenye page ya Wasafi, kajaa Zuchu mwanzo mpaka mwisho. WCB kajaa Zuchu mpaka mwisho. Unataka kuongea nini?
Kuna watu labda walitarajia watakuja hawajaja hapa.
Hakuna. Wengine hawajafika ndio wanaudhuru pia wasanii. Paula kaalikwa, Kajala kaalikwa, Irene Uwoya kaalikwa, Aunty Ezekiel kaalikwa, au pia maana msiangalie mbona hao pia hawajafika, wanaudhuru na watakuja wenyewe kumuona. Bado safari yake ni ndefu jamani, tusiangalie tu tukuja leo.
Juma, pale ndani Diamond amesema kwamba kwenye mahusiano watu wote wanakwazana, ya kwao tu ndio huwa yanaenda viral sana kwenye mitandao kwa sababu ni watu maarufu.
Kwa sababu sio kwa sababu mtu maarufu, kwa sababu nyinyi wanahabari mnapenda stori za Diamond na familia ya Diamond. Yaani leo hii Diamond hata ajikwae bahati mbaya, mtalizungumzia lile jiwe mwezi mzima. Na imani story ya Diamond na familia yake ndio inawaingizia pesa sana waandishi wa habari na wambea pia Tanzania. Kwa hiyo si jambo la kawaida, ndio maana wakigombana mnajua kwa haraka, wakiwa na furaha mnajua. Diamond akishikwa na kikohozi mnajua leo Mwamba ana kikohozi na banja. Kwa hiyo ni habari ambazo mnazipenda kuliko wasanii wote Tanzania.
Okay, Lokole, Domo mwana
Ni kweli walikuwa na migogoro? Ni kweli walikuwa wamegombana mpaka
Of course kwa na migogoro, kwani wasigombane? Ni wanadamu hawa.
na chanzo ni nini?
Na leo wamekuja kuomba msamaha.
Unaweza ukatupitisha kidogo, uliishaje huo mgogoro wao?
Kufanya nini?
Ugo
Mgogoro wao uliishaje? Uliishaje?
Na ugomvi wao ulisha muda mrefu sana. Alafu ugomvi wenyewe wala sio hivyo mnavyofikiria nyie, sijui mambo ya Lee, si mambo ya nani. Wala ugomvi kawaida, kugombana kwa familia ni jambo la kawaida sana.
Chanzo ni nini lakini?
Chanzo ni siri ya familia, sio kila kitu niwaambie. Je, mmekuwa mahakimu? Hapana, hiyo ni sio issue ya familia sana.
Okay, lakini Lokole, Zuchu ni mshikaji wako. Yeye alizungumziaje ile sherehe ya Mama Dangote alipokuwa anaona zile kinalia wanavyoitwa kwa madaha na Diamond Platnumz?
Alafu wala alikuwa live anaangalia.
Wala hakumind. Zuchu niwaambieni kitu, nyie msiakuze mambo kwa sababu najua mnachokifanya ndio ninachokifanya. Zuchu alikuwa live anaangalia. Zuchu angekuwa amemind, namjuaga ni mtu ambao mwepesi kuandikaga magazeti Insta story.
Sasa kwa nini baada ya pale atangaze kwamba wameachana, anafuata maisha yake?
Alikuwa live, alikuwa busy. Kuachana kufuata maisha yake. Kwani ni mara ya kwanza Zuchu kuandika kuachana kwake na Diamond? Mara ya ngapi?
Lakini ni baada ya sherehe, ni baada ya sherehe.
Mimi nikimkwaza Zuchu sasa hivi anatangaza kesho sina ndoa. Mara ngapi mimi nimemkwaza Zuchu na tumenuniana na anatangaza mimi jamani huyo mtu mpaka afukuzwe kazi. Leo hii natangaza sio mke wa Diamond mpaka amfukuze kazi Lokole. Na anarudi anaendelea na maisha yake. Kwa ni kawaida kwa mtoto wa kike.
Sasa kaka wa Diamond anasema kwamba walikuwa wanaenda Zanzibar kumpigia magoti Zuchu.
Sio hii, sio sasa.
Ni kweli?
Hiyo sasa sio sasa hivi. Hiyo ni ya nyuma kitambo, na kamkumbushia. Na kweli walimkwaza, ilikuwa Zanzibar I think. Kuna sijui alimkwaza kitu gani, sikumbuki vizuri. Ndio ilitokea ile zamani sana. Kipindi cha magomvi mare na Malebdida alikuwepo, kitu kama hicho nakumbuka. Kama nakumbuka vizuri.
Kwenye lile ambalo lilikuwa inasemekana kwamba akaandika barua ya kujitoa Wasafi, kwa hiyo hilo tunaliwekaje?
Aliyesema kaandika barua kutoka Wasafi nani?
Nilimsikia Mwijaku anasema kwamba
Mwijaku ni mtu ambaye anaipenda fame, Mwijaku anapenda trending, Mwijaku yeye anapenda kuzungumziwa. Mtu ambaye anaweza kwenda kuchukua nyumba yake kuifunga ribbon hivi na kusema kama imefungwa ili azungumziwe. Kwa hiyo sio kila kitu unakiweka kichwani kwako kwa Mwijaku. Mwijaku ni mtu ambaye anaamka asubuhi anaamua kujizungumzia kwa sababu ni content, ni Diamonds. Mwijaku bila Diamonds maisha hayaendi. Watu wa Mbeya bila Diamonds na familia yake maisha hayaendi. Kwa hiyo lolote, umeona kama hapa interview mwanzo mwisho ni Diamonds Zuchu, Diamond Zuchu, Mama Dangote, Esma, sijui nani nani, ni kawaida.
kwa hakukuwepo na barua yoyote.
Hakuna barua yote, si huyo hapa mtamuona yupo Wasafi. Tumuombee, mimi nasisitiza tumuombee avuke salama.
Kitu gani umekipenda mpaka sasa hivi kwa sherehe ilivyofanyika?
Vingi vingi, moja ambacho kimenifurahisha sana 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 kuwaona mashemeji wamefika kwa wakati, Tosi na Ricardo Momo.
Kwa wakaomba msamaha.
Anaitwa makuhani wa familia.
Makuhani wa familia nimeona wako happy kabisa, safi kabisa. Na wameomba msamaha, mambo yameisha, yameendelea.
Kwa unaona Zuchu kakunjua juu yao.
Naam?
Zuchu kawakunjulia.
Zuchu ana, yani nikwambie kitu, unajua mitandaoni sisi wa Mbeya tunayakuza mambo kwa sababu kuna kitu ambacho tunakihitaji. Umenielewa? Moja, tunahitaji comments, tunahitaji matangazo, tunahitaji, lazima tukuze mambo. Lakini wenyewe kwenye familia mpaka mwingine wanaonaga vitu wanasema hii ni sisi. Kwa hiyo kwa kawaida tu. Leo hii Diamond anajua mchango wenu wanahabari, na ndio maana hata mkimwandika amshtaki mtu. Kuna wasanii wengine sasa hivi mngekuwa mshaitoa mabarua, ndugu yangu, tunawajua. Kwa anaona wanatafuta riziki. Kwa hiyo ina maana sasa tusipitilize sana. Wao ndio wana roho, wana nyongo.
Kwa hiyo Juma, wale ambao wanakuwa wanaambatanisha picha ya Diamond na Aaliyah na Mama Dangote wanakuwa na maana gani?
Ndio narudia tena tena. Trending Tanzania ni WCB Wasafi. Yaani ukishaingia Wasafi ukiwa hata mfagia vyoo, basi wewe ushaingia kwenye dimbwi la trending. Kwa hiyo ni kawaida. Aaliyah, Amigel, si Mchaga, si nani. Kuna siku leo anaweza akafanya drama, kachambwa watangazaji. Ni kawaida kwa Wasafi. Yaani kawaida kwa Wasafi.
Ila tunaweza tukasema Zuchu ni mtu mmoja ambaye akifurahisha na Gigimani pale hela pale.
Kabisa. Gigi alishaishaga zamani, mshikaji wake zamani sana. Yaani alishaishaga Gigi.